Mwitikio kwa vijana umekuwa ni mdogo mno, yaani imekuwa ni ngumu sana kuhamasika, ila natumia akili kubwa ili mradi kufanikisha ili jambo liweze kufanikiwa. Ya ndiyo naelewa kama muda umebaki mchache sana, na ndio maana najitahidi kutumia nguvu ya ziada na akili kubwa mno ili tuweze kufanikisha hiki.
Sawa sawa boss. Kazi yako nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa. Na kama pesa yako mimi nitakurudishia. Au Mheshimiwa Polino sabuni ya roho. Ile kazi mimi nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa, nimeshindwa. Nimeshindwa.
Sasa mzee, si tulizungumza lakini tena ukaniambia ili jambo ni dogo tu kwako. Sasa mbona ni hivi tena?
Kuna kitu kimoja wewe ukijui, tena ukijui kabisa. Yule kijana na mimi tunaheshimiana sana. Tena tunasaidiana sana. Kwako kitendo chako mimi unachoniambia nini nikamfukuza yule kijana kwa manufaa yako wewe. Ndio maana nikakwambia kazi yako nimeshindwa.
Oh shit. Sawa, lakini lengo langu alikuwa hilo, eh? Mimi nataka tu pale ukamfukuze, mimi nakuja namlipia kodi. Naweza kukamilisha jambo langu.
Nimeshakwambia mimi siwezi. Siwezi. Yaani siwezi. Siwezi kabisa. Siwezi. Shabash. Kenge maji we.
Vipi, unapaonaje hapo?
Na pazuri ila sio vitu vyangu kwa sababu mimi naendaga sehemu ambazo zenye hadhi na ambazo zinaendana na mimi kama Serena Hotel hivi au Kilimanjaro.
Huko kote kunawezekana kwenda, ila nimeona tukae kwanza hapa kwa sababu ni eneo karibu na mazingira yetu tupate kuzungumza, ila kuna mambo yakikaa sawa, huko kote tunaweza kwenda pia.
Haya, pointi kuu hivi maana na mambo mengi ya kufanya.
Unajua bwana, wazazi wananishauri nioe, na kweli ukiangalia umri umefika. Mimi katika mtu sahihi nilomuona ni wewe hapo, nahitaji kukuoa.
Kwa nini mimi?
Nimekuona ni mtu sahihi, sababu wewe ni mwanamke mwenye kila vigezo, unaweza kulea mume vizuri kama unavyolea mwanao Abduli.
Kwa mimi ndo mtu sahihi kwako.
Kabisa kabisa, kwa sababu nikiangalia wewe ni mwanamke mwenye kila vigezo, una uzuri wa sura, rangi nzuri, pia una shape.
Haya, unafanya kazi gani?
Mimi kazi zangu mishemishe tu, mishe yoyote ikitokea napiga mjini.
Una umri gani?
Mimi na miaka 23.
Kumbe mtoto, ndio maana pointi zako ulizokuwa unaongea hazikuwa na maana. Sasa nisikilize. Mimi kwako ni mshangazi. Hadi na watoto wenzio.
Mabduli, sasa unaniachaje Mabduli? Huyu Maimbwa mbona apokee simu huyu? Huyu ndo kanijaza. Nimtokee udemu.
Ndugu yangu, katika makosa ambayo nataka kufanya ni kuanza hizi harakati za kampeni bila kukutafuta wewe Bwana Maimbwa, na ndio maana nilipokumbuka tu ikabidi nikutafute haraka iwezekanavyo ili tuone jinsi gani naweza kuingia tena madarakani.
Yaani kitu ambacho hujakijua diwani, mi safari sitaki kabisa kujihusisha na mambo ya kampeni. Yaani mimi naona safari nitulie zangu tu niangalie maisha yangu mengine yanaendaje basi.
Ah, Maimbwa, unaachaje kushiriki kwenye kampeni na wewe ni mhamasishaji mkubwa ninakutegemea hapa wilayani? Au na wewe ushaingia kwenye upande wa pili?
Hamna, mi sipo upande wowote. Ila tu labda nikwambie kitu kimoja diwani. Mi naamini ukiachana na maradhi na ajali, basi kama kuna kitu kinachukua uhai wa watu wengi sana duniani ni siasa.
Na ndio maana nikaona ya nini mimi. Ukiangalia bado mdogo, mtoto wa watu.
Sasa Maimbwa, ili swala linawezaje kugharimu maisha yako wakati wewe uko chama tawala? Eh?
Diwani, sipo.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi ninachojua Maimbwa, wewe huna kazi. Haya mambo ya kampeni ndio yanakupaga vijihela kidogo. Sasa sijui umeliona hilo?
Lakini ni kipindi cha kampeni tu. Baada ya hapo nabaki sina kazi vile vile.
Sasa mwanangu, ngoja nikacheki game, maana leo EPL na UEFA kama zote.
Ah, basi poa, wewe nenda kacheki. Mimi ningecheki sema sasa hapa inabidi niingie gengeni. Nimtoe wife kidogo naye apate hata muda wa kusuka, si unajua? Basi fresh. Sialo? Afu nimekumbuka. Vipi hali ya bi mkubwa ipoje?
Kuhusu bi mkubwa bwana, anaendelea vizuri, hajambo na anakushukuru sana. Lakini Maimbwa, kuna kitu ambacho mi najiuliza. Hivi ulipata wapi nguvu ya kutoa fedha ya mauzo kwenye biashara yako na ukanipatia mimi nikaenda kumtibia bi mkubwa?
Sialo bana. Haukutakiwa kujiuliza hivyo. Yaani wewe ulitakiwa ujiulize, mimi napata wapi ujasiri wa kuona mama wa rafiki yangu anaumwa, alafu pesa ipo ndani na nisiitoe? Weka cheki game mida.
Maimbwa. Maimbwa. Maimbwa.
Oh, vipi?
Ah, sasa nimekuona mwanangu.
Niambie Mabuku.
Ah, mwanangu nimekutafuta sana, simu ushiki, mara napokea mke wako, sasa anasema upo wapi sijui.
Ah, sasa mimi leo sikutembea na simu. Simu niliacha pale, wife ashangae shangae mtandaoni kidogo, si unajua?
Ah, mimi nimekutafuta mwanangu nikupe nini kuhusu ule mchongo ule Mama Abduli. Wewe mwana mimi kanikataa. Kaniambia nikatafute level zangu yeye mshangazi kwangu.
Sasa kama amekataa si basi, achana naye.
Da, sasa tatizo gharama zangu. Nauli tu kataka 10,000. Nimejitutumua nimempeleka sehemu pametulia, lakini kaja kanikataa kirahisi yani.
Yaani nauli 10,000 umempeleka sijui sehemu iliyotulia, kwani mshakuwa na mahusiano tayari?
Hapana, lakini sasa mimi si ndo nimemuita ili nikamuelekeze.
Sasa mwanangu, kwani wewe ulishindwa nini tu kumchatisha au kumpigia? Ndio mpaka umpeleke wapi huko wakati mtu hata hamjakubaliana ndugu yangu?
Mimi una kinyonge, mimi nataka niende na level zake, kwa hiyo nikajitutumua mpeleka.
Sasa ukutakiwa kwenda kwenye level zake. Yaani kama mwanamke unamtaka serious, inatakiwa wewe umuonyeshe level zako, alafu yeye anaamua kama anaweza kuja au hawezi. Sasa unaenda kuingia gharama mwanangu ambazo wewe kumtoa mwanamke out kwa mwezi mara moja uwezi, kwa wiki uwezi, labda kwa mwaka mara moja. Alafu unaenda kulipia gharama ambazo ndo unalipa chumba unacholala mwezi mzima.
Da, 15,000 yangu ndo ishaenda hivyo.
Hapo umeshajichanganya. Kama inakuuma kambaki. Mimi nipo zangu hapo namaliza.
Da.
Mungu, ni mwaka wa 3 sasa tangu niolewe, lakini mpaka leo sijapata mtoto. Watu wananisema, majirani wananishangaa. Rejesha amani ya ndoa yangu Baba. Nahitaji mtoto. Najua hili sio gumu kwako Baba, yote unaweza. Nisaidie nipate mtoto. Hakuna linaloshindikana kwako.
Amin.